Balozi wa Japani ambaye yuko Tanzania ameitwa Chamwino Dodoma na wakina Abdul. Mpaka nasikia Sumai naye ameitwa yuko kule. Wakina Paul Makonda wako kule. Sasa basi, maongezi ambayo wako huko ni kuhusu Rachel Dangwa. Wamemuita balozi wa Japani, maongezi yote ni kuhusu Rachel Dangwa. Ngojeni niwaambie, Abdul, Sumai na huyo balozi kuma na mama yake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia akaunti hii. Please, kama huja subscribe usisahau kusubscribe. Tuende tufike zaidi ya ile akaunti kubwa tulikuwa subscribers wale, tufike zaidi yake. E bwana, tunataka tuende kwenye video yetu. Video yetu, Rachel Dangwa ameshtakiwa na wanazidi kuuliza kivipi Rachel Dangwa amejua kuwa Polepole alikuwa Gongo la Mboto? Alijuaje? Nani alimwambia? Na ile ndege iliyotoka pale ilikuwa inamchukua Polepole kumpeleka Morogoro, alijuaje? Sasa hapa kuna maswali hapa tunatakiwa tujiulize. Unajua ili neno huyu dada anapenda kulirudia sana la kudai bwana Polepole yupo, Polepole ako na Abduli, Polepole mara anasema yupo na Makonda. Sasa unafikiri haya maneno kwa kweli yapo au dada yetu anajisemea tu kwa mapenzi yake mwenyewe?
Amani, balozi wa Japani ambaye yuko Tanzania ameitwa Chamwino Dodoma na wakina Abdul. Mpaka nasikia Sumai naye ameitwa yuko kule. Wakina Paul Makonda wako kule. Sasa basi, maongezi ambayo wako huko ni kuhusu Rachel Dangwa. Wamemuita balozi wa Japani, maongezi yote ni kuhusu Rachel Dangwa. Ngojeni niwaambie, Abdul, Sumai na huyo balozi kuma na mama yake. Ninawasubiri. Sitoacha kuongelea madawa, sitoacha kuongelea mauaji, sitoacha kuongelea ufisadi, sitoacha kuongelea huyo nani? Huyo mzenji. Madawa ya kulevya na uuaji mnaofanya kwa Tanganyika, nitaendelea kuyaongelea kwa kwenda mbele. Mimi ni Mtanzania, mimi sio Mjapani. Wewe balozi kumamako usikii na kuogopa. Siogopi chochote. Siogopi chochote. Sasa basi, hizo pesa ambazo mnahonga honga, mnatoa kwa mabalozi, balozi wa Japani kaja huko kwa ajili ya kumhonga, endeleeni kuonga sana kwa watu wote. Siachi kuongea, sijamanzishwi. Na niwaambieni sasa, ubalozi haujanileta mimi Japani. Ubalozi haujanileta Japani. Japani nimekuja na kujua mimi. Sasa basi, hakuna mtu yote wa kuweza kunitisha. Nitaongea kwa vyovyote. Meta wamekataa kufunga kaunti zangu. Hela hamna. Hela hamna. Mmetaka hela hamna. Simetaka hela hamna. Ndio hamna. Lakini mnaona kwamba hizi pesa ngoja tumtafute balozi twende tukaongee naye atujue jinsi ya kutafuta Rachel. Rachel Dangwa sinyamazishwi kwa chochote. Mimi sio Mjapani, naishi Japani. Japani sio mimi wa kwanza kuishi. Na nitaka hapa, na hakuna mtu yoyote ambaye ana jeuri yoyote kunirudisha Tanzania. Hayupo. Hayupo yoyote. Sijawahi kufanya kazi kosa lolote Japani. Sijawahi kufanya kosa hata kuua mjusi Japani. So, nchi yangu inapopelekeshwa nayo malaya mjusi, malaya mchafu Samia Suluhu Hassan, nitaongea. Ubalozi wa Japani haiwahusu. This is issue Tanzania to Tanzania. I'm Tanzania. Kukaa Japani kwamba mtu ananitisha, hakuna wa kunitisha yoyote. Abduli kumara mama yako. Kumara mama yako. We Sumai kumara bibi yako. We Makonda kumara mama yenu. Niwaambieni, huko Dodoma nimepata taarifa, huko Dodoma mmemuita balozi wa Japani. Abdullah muita balozi wa Japani, nafikiri atanifanya nini? Wewe umekuja mpaka hapa Japani, umeenda balozi mara ngapi? Kumara mama yako. Unafikiri atanifanya nini? Mimi ni Mtanzania, kupigania Tanzania kuko pale pale kwa maneno makali kumamako zenu mbwanyi. Mmevoua Tanzania nafikiri nitawaacha? We Abduli, unavoiba madini unafikiri nitaacha? Mnapitisha madawa kulevya hapo nani kiu unafikiri nitaacha? Hapo Arusha. Makaya ambayo mmevojibambaza nafikiri nitawaacha? Siwaachi na evidence zote ninazo. Mjiulize, mmeua watu, mmefikia watu. Sawa, mmeenda kufukua.
Nina evidence zote. Kule kwa Paul Makonda, nasema kwa Paul Makonda hapo Kigamboni, anaua watu, anapamaza watu, anapiga watu, anaua watu, anatupa baharini. Anaua watu, anatupa baharini. Paul Makonda hamninyamazishi kumuita balozi. Kumuita balozi wa Japani hana cha kufanya. Na hii video mumonyeshe. Balozi hana cha kunifanya. I came Japan by myself. I know why I'm here in Japan. So, kuhusu balozi, migration, they don't, Japanese immigration, they don't have nothing to do with me. Tanzania is my country. You kill people, you steal a lot of shit, you do a lot of things for our people. You want me to quiet? Seriously? Me, Rachel, me? Are you killing me? Najua yuko hapo Dodoma. Mumuonyeshe hii video, hana cha kunifanya huyo balozi. Balozi wa Japani huna cha kunifanya. Hujanileta Japani wewe. Hujanileta Japani. Nitaongelea kuhusu madawa, wizi, utekaji, mauaji na kila kitu kinachofanywa na kina Mafele, Abduli, Sumai na kila mtu nitaongea. Hamtaninyamazisha. Kama mmeshindwa, mnafikiri kweli kwamba balozi hizo pesa tupeke sisi tufanye nini? Mmerong. Mmerong. Hapo Dodoma nimepigiwa simu. Hapo Dodoma nimetumia evidence. Mko hapo na huyo balozi. Sasa basi, endeleeni kumpa pesa, mtafikiri kwamba mtanifanya chochote. Hanifanyi chochote na nitaongea. Nitaongelea hapa Japani, sitoki. Japani ni nyumbani kwangu. Mimi sasa hivi ni Mjapani na Mtanzania. Hapa ninakaa Japani na naishi Japani. Kitakachotokea Tanzania nitakiongelea kwa ukali. Ukifanya vizuri tutakusifia. Hayo mauaji na utekaji tusifie. Wizi, ujangili, udikteta. Mnikaishe mimi kimya. Nyie wasengeni ni kumamako zenu. Sikai kimya.
Lakini tuseme ukweli, Polepole mpaka sasa hivi hajulikani yupo sehemu gani, na wandugu zake ndo wale mlikuwa mnaona juzi walikuwa wanaachia ile nyumba walikuwa anaishi, na walikuwa wanadai mpaka kuna vyombo viliopotea kama hazina ile ya hela, kama laptop 8, sijui simu zake, vitu vingi vimepotea. Na anasema waliokuja kumchukua wao ndio wamechukua, kwa sababu hakuna mtu mwingine alikuja kuingia baada ya wale waliomchukua pale. Sasa ina maana vile vitu vimeibiwa na wale watu. Sasa kama wamemchukua mpaka sasa hivi na hayasemekani Polepole yupo kwenye mahakama fulani, Polepole yupo sehemu fulani, walimfanyaje? Hilo ndo swali tunatakiwa tujiulize kati ya mimi na wewe. Walimfanyaje na wana mpango gani kwa Polepole wanataka kumfanya? Kwa sababu huyu sio kama unaweza ukasema labda ni nyama nitaiweka ndani nitakuja kuipika, au huyu ni chakula nitakifanya hivi, au huyu ni mbuzi yangu au ng'ombe yangu nitakuja kuikamua maziwa. Hapana, huyu ni binadamu, ana uhuru wake, huyu ana maisha yake, huyu ana watoto wake, huyu ana familia yake, huyu ana afya yake, anatakiwa ajisimamie mwenyewe kila kitu afanye. Kwa nini hizo zote sasa hivi zimepigwa X, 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 wanakataa zisionekane? Kwa sababu gani? Walimpeleka wapi? Na kumkamata na kukaa naye na kutokumtoa nje, wana faida gani wanapata? Hayo ndio maswali natakiwa sisi tujiulize kila saa. Kwa nini wamemchukua? Okay, wamemchukua tena, wana faida gani kwake wanapata kama imenyamaza kimya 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 hivi, au washamuua? Hapo ndo natakiwa tujiulize, kama yupo hai, kwa nini wamenyamaza naye? Na kama amekufa au walimfanya vyovyote, si bora waseme bana, yule mtu amekuwa hivi, mambo yake amekuwa hivi, habari yake imeishia hapa. Na wale familia na ndugu na jamaa watasamehe, wanajua tu okay, huyu mtu wetu tayari tushampoteza, tumeshamsamehe. Lakini sasa hivi unafanya ile familia wanakaa na dukuduku, miaka nenda miaka rudi, wanaanza kufikiria yupo, kafa, kafanyaje, kafanya hivyo watoto wake, yani inakuwa ni kitu kinauma, huwezi jua mtu wako kafa au yupo hai. Haya mimi naona kama sio mambo mazuri yanayotumika hapa. Tusipokuwa makini kweli hii nchi itaenda pabaya sana kwa kweli. Guys, tusiwe hivi. Ni muda sasa hivi tunatakiwa tusimame, tutetee kila mtu unayejua bana, huyu mtu bana hayupo au kuna haki zake anatakiwa apate lakini hazipati. Fungueni mdomo muongee haki zake mpaka anapopata, pigana nini. Ni kweli kazi ni ngumu hii, lakini ukijaribu kila kitu kitawezekana. Licha unyamaze ndio itakuwa shida, lakini ukianza kuongea kila kitu kitawezekana. Bwana, nashukuru sana guys, ile akaunti kubwa ndio imefungwa sasa hivi tunatumia hii akaunti.
So kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.